Nyanja TV habari.
Mkoa wa Katavi kupokea ugeni wa kitaifa Julai 12 mwaka 2024, ikiwa ni ugeni wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Naye mkuu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko amezungumzia juu ya ujio wa kiongozi huyo wa kitaifa.
Taarifa rasmi ya ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye atatembelea mkoa wetu kuanzia tarehe 12 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kama mnavyofahamu ndugu wananchi, kwamba tumekuwa na maadhimisho ya wiki ya wazazi kitaifa hapa mkoani kwetu Katavi kuanzia tarehe 8 na hitimisho lake itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa hiyo pamoja na adhimisho hilo la wiki ya wazazi kitaifa mkoani kwetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa atafika katika kilele cha siku ya wazazi ambacho kitafanyika tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Lakini pamoja na hayo, baada ya hapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa na ziara ya kiserikali, na ziara hiyo itakuwa ni kama ifuatavyo. Tarehe 12 Julai mwaka 2024 atawasili katika mkoa wetu wa Katavi na kupokelewa katika uwanja wa ndege wa Mpanda. Na mara baada ya kupokelewa katika uwanja wa ndege wa Mpanda, atakagua maendeleo ya ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa Mpanda. Tarehe 13 Julai 2024, Mheshimiwa Rais atakuwa mgeni rasmi katika kilele cha wiki ya wazazi ambapo utafanyika mkutano wa hadhara katika viwanja vya Azimio. Shughuli zitakazofanyika katika viwanja vya Azimio ni pamoja na kufanya ufungaji rasmi wa wiki ya wazazi, lakini pia kufanya mkutano wa hadhara wa kiserikali kwa maana ya kuzungumza na wananchi wote wa mkoa wa Katavi. Na mara baada ya kumaliza shughuli za uwanja wa Azimio, Mheshimiwa Rais atakagua maendeleo ya ujenzi wa kituo cha kupozea umeme kilichopo Mlele katika mradi wa ujenzi wa gridi ya taifa inayotokea Tabora kuelekea mkoani kwetu Katavi. Itakapofika tarehe 14 Julai mwaka 2024, Mheshimiwa Rais ataanza na mradi wa kufungua jengo jipya la ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, na vile vile atafanya uzinduzi wa maghala ya kutunzia mazao mbalimbali katika eneo la Mpanda Hoteli chini ya taasisi yetu ya NFRA. Na baada ya hapo vile vile atazindua bandari ya Karema. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataweza kukagua maendeleo ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi, na baada ya hapo atafanya mkutano wa ndani wa majumuisho na viongozi mbalimbali ndani ya mkoa wetu, ambapo baadaye ataondoka kuelekea mkoani Rukwa na atasalimiana na wananchi wa eneo la Kibaoni. Kwa maana hiyo, nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, kuendelea kutunza amani, usalama pamoja na umoja na mshikamano pamoja na upendo kwa wageni wetu wote ndani ya mkoa wetu wa Katavi kwa kipindi hiki chote ambacho tumekuwa na ugeni mkubwa. Lakini jambo la pili, niwaombe sana wananchi wote wa mkoa wa Katavi kujitokeza kwa wingi katika maeneo yote ambayo Mheshimiwa Rais atatembelea. Eneo la kwanza ni eneo la mapokezi, uwanja wa ndege wa Mpanda, lakini na maeneo mengine yote ambako atakwenda kufungua miradi, kuzindua miradi na kukagua miradi. Tunaomba pia wananchi wajitokeze kwa wingi, na tunaomba pia wananchi wajitokeze kwa wingi sana siku ya tarehe 13 ya mwezi Julai mwaka 2024 saa 12 asubuhi katika viwanja vya Azimio kwa ajili ya mkutano wa hadhara, ambapo pia kama nilivyotangulia kueleza kutakuwa pia na uhitimishaji wa juma la wiki ya wazazi. Pia wananchi katika maeneo yote hayo watakayojitokeza waendelee kuonyesha heshima, waendelee kuonyesha utii kwa viongozi wetu na hasa kiongozi wetu mkuu wa nchi, waendelee kuonyesha shukurani ya hali ya juu, waendelee kuonyesha furaha Waendelee kuonyesha bashasha na kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais, kwani Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya maendeleo katika mkoa wetu wa Katavi.
Katibu wa vijana CCM wilaya Mpanda ndugu Deus Thomas akasema kuhusu vijana walivyojiandaa juu ya mapokezi ya Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan mkoani Katavi.
Nani alafu atuambie zoezi limefikia wapi? Habari.
Salama kabisa. Hapa mi naitwa Deus Thomas, katibu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mpanda. Nipo na vijana wangu hapa, wanapendezesha mji, wanafunga bendera kwa sababu anakuja mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yetu tunayempenda, aliyetuletea vitu vingi mkoa wa Katavi na hasa wilaya ya Mpanda. Kwa hiyo anapokuja akute wanampanda wapo, wana furaha, wanampokea, na hii ndio kazi inayofanyika kwa vijana wangu wa Chama cha Mapinduzi, wanapendezesha mji. Na kama mlivyopita sehemu zingine, mnaona kinachoendelea. Mpanda patapendeza na imeanza kupendeza na itapendeza zaidi. Mama akija aone wanaye vijana wake wanaishi katika hali gani kwa furaha kutokana na yale mazuri aliyotufanyia wilaya ya Mpanda.
Tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru.
Baadhi ya makada wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mpanda, Bi Grace Damian pia ndugu Musa Mwevi wakaonyesha jinsi gani Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alivyoandaliwa kwa mapokezi.
Naitwa Grace Damiano Mwami, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kutokea Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Sasa tuna swali moja kwako.
Ndio.
Wewe kama kada wa Chama cha Mapinduzi na vile vile tuna ujio wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapokuja mkoani Katavi, labda wewe kama kada wa Chama cha Mapinduzi unazungumziaje safari ya mama?
Yaani safari ya mama katika mkoa wetu wa Katavi imeleta matumaini makubwa sana. Mbali na ugeni huu uliotufikia, pia kuna changamoto nyingi zimetatuliwa kwa kipindi hiki cha muda mfupi ambapo tumepata uongozi mkubwa sana hapa wa kitaifa. Wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo wadogo wamepata fursa kutokana na ugeni huu wa mama. Kwa hiyo kuja kwetu kwa mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuna faida sana katika mkoa wa Katavi, katika upataji tena wa fursa wa wajasiriamali, pia kutatua kero nyingi nyingi, kwa sababu tumekuwa na viongozi wakubwa sana wa kitaifa katika mkoa huu. Tukio hili halijawahi kutokea tangu Katavi imeumbwa. Tangu tumepata mkoa wa Katavi hatujawahi kupata ugeni mkubwa. Kwa hiyo tuna furaha sana katika mkoa wa Katavi kwa ujio wa mama na ujio wa tukio hili.
Mimi naitwa Musa Mwevi, ni mwanachama na kada wa Chama cha Mapinduzi, ninaishi mkoa wa Katavi Mpanda.
Tunaona ujio wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaingia kwa mara ya kwanza kabisa mkoa wa Katavi. Wewe kama kada wa Chama cha Mapinduzi unazungumziaje ujio wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan?
Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuamua kwa maksudi ya dhati kabisa kutoka ndani ya moyo wake kufanya ziara katika mkoa wetu. Wananchi na Watanzania wanaoishi mkoa wa Katavi wana hamu ya kumwona Mheshimiwa Rais. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunampongeza kwa kazi nzuri anayofanya ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ambayo tulinadi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa hali hiyo basi, tuna imani ujio wake utatufungulia fursa nyingi. Ataona wapi palipo na mapungufu kuyatatua, ataona wapi ni kero nyingi za wananchi zilizopo ili aweze kuzitatua na kuzifanyia kazi kama makusudio na dhamira ya kuliongoza taifa hili alionayo Mheshimiwa Rais.
Ndio, katika utendaji wake wa kazi ndani ya miaka mitatu kwa mkoa wa Katavi, ni mambo gani ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewafanyia?
Mheshimiwa Rais kwanza nimpongeze kwa mkoa wa Katavi, ametuletea fedha nyingi sana. Ametujengea barabara kama unavyoona barabara zetu zote za mitaa sasa ni salama. Lakini kuna bandari ya Karema ambayo itakuwa ni mkombozi na kiunua uchumi cha mkoa wa Katavi. Lakini tuna hospitali kubwa ya rufaa ambayo ipo hapa mkoa wa Katavi. Lakini miundombinu ya umeme, afya, elimu kwa mkoa wa Katavi tumepiga hatua kubwa sana. Na ndio maana unaona leo Katavi pote unapopita inameremeta.
Asante. Wito wako kwa wananchi kwa ajili ya mapokezi haya?
Wananchi nawaomba wajitokeze kwa wingi kumpokea Mheshimiwa Rais. Kwanza ni kiongozi wetu, ni mama yetu, ni mpenzi wetu. Mheshimiwa Rais ana sifa kubwa tatu katika mkoa wetu. Tunaamini ni mchapakazi, ni mwaminifu, lakini kubwa zaidi Mheshimiwa Rais ni mwadilifu kwa taifa la Tanzania.
Asante.